فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانوا في علم ولا كرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Tumependelea kukiendelea kisa cha Israa-i na Mi'raaji kwa kuanza na maneno kutoka katika Burdatul Madih Al-Kawakibud Durriyah fi madhi khairil bariyah, maneno ya As-Sayyid Muhammad Al-Busiri katika kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallama, ili kuyaanzisha maneno yetu na himma juu ya kusikiliza sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallama na kusikiliza miujiza ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ambaye amewapita mitume wote katika tabia na katika jumbile, wala hawajamkaribia katika elimu wala katika utukufu, sallallahu alayhi wasallama. Tumefika katika kumwelezea Buraqi. Tumefikia kwamba Sayyiduna Jibril baada ya kumpasua Mtume sallallahu alayhi wasallama na kurejesha moyo na kukifunga kifua, akaletwa Buraqi. Buraqi huyu alikuwa ni mwenye kutoka peponi, na Buraqi ndiyo vipando vya peponi. Na Buraqi inafaa kumchegemeza kwenye dhamiri ya kiume, pia inafaa kumchegemeza kwenye dhamiri ya kike. Na huyu Buraqi aliletwa hali ya kuwa ni mwenye kuwekewa soji kwenye mgongo wake, na soji hii panasemwa kwamba ilikuwa inatokana na lulu nyeupe. Pia alikuwa ni mwenye kutiwa hatamu, na makusudio hapa ni ambayo inawekwa kwenye mdomo na siyo ambayo inatiwa kwenye pua. Alikuwa pia ametiwa lijamu, na ilikuwa lijamu hii inatokana na yakut nyekundu. Na yeye huyu Buraq ni mnyama mweupe, na huyu Buraq ni mkubwa zaidi, ni mrefu zaidi kuliko punda, lakini yupo chini ya nyumbu, yani urefu wake haumfikii nyumbu, lakini urefu wake unampita punda, yani yupo kati na kati baina ya punda na nyumbu. Na nyumbu ni mnyama anayetokana na farasi pamoja na punda. Wakiingiliana farasi na punda, huwa anazaliwa mnyama ambaye yupo kati na kati baina ya punda na farasi anayeitwa nyumbu. Buraqi kama walivyotuelezea wanawazuoni na alivyomuelezea Mtume sallallahu alayhi wasallama, huwa anaweka kwato yake mwisho wa uoni wake, yani mwisho pale ambapo yeye ndio anaona, ndio hapo huweka kwato yake. Na yeye Buraqi huyu huwa akitembea masikio yake ni yenye kutikisika. Akifika kwenye sehemu ya jabali, akija kwenye sehemu ya jabali, huyu Buraqi huwa miguu yake inarefuka, yani hii miguu ya nyuma huwa inarefuka, na akiwa anashuka kwenye jabali huwa miguu yake ya mbele inarefuka, ili kutompa tabu yule ambaye amepanda juu yake. Na ama akiwa kwenye sehemu iliyo sawasawa ya ardhi ambapo hapana majabali wala hapana mabonde, huwa mwili wake ni wenye kukaa sawasawa. Kwa hiyo Buraqi mwenye kumpanda hahisi tabu kwenye kupanda mlima wala kwenye kushuka milima wala kwenye kushuka mabonde na kupanda mabonde, wala akiwa kwenye ardhi iliyo sawa. Na Buraqi ni mwenye mabawa mawili katika mapaja yake, hutia nguvu miguu yake ya nyuma kwa kupitia hayo mabawa mawili. Na sio sahihi kwamba eti Buraqi ana mabawa kwenye sehemu za mbavu zake, kwa sababu lau ingelikuwa ana mabawa kwenye sehemu za mbavu zake ingelikuwa ni tabu juu ya yule ambaye ni mwenye kumpanda Buraqi. Kwa hiyo Buraqi alikuwa ni mwenye mabawa sehemu za mapaja yake ya miguu ya nyuma, ili kuitia nguvu miguu ya nyuma, kwa sababu kikawaida miguu ya nyuma huwa ni mizito kuliko miguu ya mbele. Akawa mgumu mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na pakisemwa kwamba akawa mgumu mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, sio makusudio yake kwamba alikuwa ni mwenye kukataa kupandwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, Bali wanawazuoni wanatuambia kwamba alifanya hivyo mahabatan linnabii sallallahu alayhi wasallama, ni kwa kumwogopa Mtume sallallahu alayhi wasallama kutokana na haiba yake ya uchamungu, na kwa kumpenda kwake Mtume sallallahu alayhi wasallama, na kwa kufurahi kwake juu ya kupandwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, ndiyo akafanya hivyo. Na hivi ndivyo alivyosema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani kwenye kitabu chake Fathul Bari, sharhi ya Sahih Bukhari, mjeledi wa 7, sahifa 207. Jibril akaweka mikono yake miwili juu ya shingo yake Buraqi, yani kwenye sehemu za nywele zake zilizopo juu ya shingo yake. Kisha akasema Jibril, ala tastahi ya Buraq, hivi huo ni haya ewe Buraqi? Fa wallahi ma rakibaka khalqun akramu ala Allahi minhu, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu hajakupanda wewe kiumbe bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko yeye Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na hii ni dalili kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mbora kuliko mitume wengi, kuliko mitume wote waliobakia. Na ndiyo maana tukaanza na kauli ya Said Muhammad Al-Busiri, faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami, amewapita mitume wote fi khalqin wa fi khuluqin, katika tabia na jumbile, walam yudanuhu fi ilmin wala karami, wala hawajampita katika elimu wala utukufu. Wa kulluhum lirasulillahi multamisun gharfan min al-bahri au rashfan min ad-diyami, maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Kila mmoja katika mitume, kila mmoja katika mijumbe ya Mwenyezi Mungu sallallahu alayhim wasallam, multamisun, ni mwenye kuchota, gharfan min albahri, kobwe tu, funda tu kunako bahari. Ni kana kwamba bahari nzima ndiyo elimu na utukufu na uzuri wa Mtume sallallahu alayhi wasallama na tabia zake njema, na wale mitume kila mmoja anakuja kuchota kwenye uzuri wa Mtume wa tabia zake na jumbile lake na kwenye elimu yake na kwenye utukufu wake. Au rashfan min ad-diyami, au kila mmoja kana kwamba anakuja kuteka kwa mikono yake miwili ikiwa inanyesha mvua, yani ni sawa sawa na kwamba hii mvua ndio utukufu wa Mtume na daraja ya Mtume na elimu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na uzuri wake wa tabia na jumbile, na hawa mitume ni wenye kujichukulia kidogo kidogo tu. Naam, ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe upo juu ya umbile tukufu, upo juu pia ya tabia tukufu. Hii ni kwa kutujulisha sisi balagha na upeo wa uzuri na ukamilifu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Buraqi baada ya kuambiwa hivyo, huoni haya ewe Buraqi, huoni haya ewe Buraqi, hajakupanda wewe kiumbe ambaye ni bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko huyu Muhammad. Akaona haya Buraqi, akaona haya Buraqi mpaka likaanza kutiririka jasho lake. Hii ni kwa haiba, kumwogopa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na sio kumwogopa Mtume kwamba Mtume alikuwa anatisha. Hapana, ni kumwogopa Mtume sallallahu alayhi wasallama haiba kutokana na uchamungu wake na kujua kwamba huyu sio mtu wa kawaida mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akatulizana mpaka akapandwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na walikuwa mitume kabla ya Mtume Muhammad wanampanda huyu Buraqi kwenye safari zake, kama ilivyokuja katika riwaya ambapo amesema Said ibn al-Musayyib, na huitwa pia Said ibn al-Musayyib, lakini alikuwa anapenda kuitwa Said ibn al-Musayyib. Amesema Said ibn al-Musayyib, na si kwa yeye, hiya dabbatu Ibrahima allati kana yarkabuha lilbait alharam. Huyo Buraqi alikuwa ni kipando cha Ibrahim ambacho alikuwa anakipanda kuelekea kwenye Baitul Haram, yani kuelekea Makka kwa Mama Hajar. Ametoa At-Tabari katika Tadhhib al-Athar riwaya hii.
Na pamepokelewa kwamba Sayyiduna Ibrahim sallallahu alayhi wasallama alikuwa akitaka kumzuru Sayyida Hajar wakati alipokuwa Makka alayha salam, alikuwa ni mwenye kubebwa na huyu Buraqi, na huwa ni mwenye kutoka Sham kuelekea Makka alipo Mama Hajar kumtembelea Mama Hajar pamoja na mtoto wake Ismail. Kisha hurudi usiku huo huo na hulala Sham kwa As-Sayyida Sara, na huitwa pia As-Sayyida Sara kwa kuitia shadda re au bila kuitia shadda re alayha salam. Na pamesimuliwa pia kwamba alipokufa Mama Hajar na Sayyiduna Ismail alayhi salatu wassalam, akamuoa mwanamke katika kabila la Jurhum. Alikuwa Ibrahim sallallahu alayhi wasallam anampanda huyu Buraq ili kumzuru mtoto wake Makka, yani kumzuru Nabii Ismail, kisha anarudi Sham na kulala kwa Asayida Sara au Asayida Sara alayha salam.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Akaondoka Jibril pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama, hali ya kuwa Mtume yupo juu ya Buraq, na ilhali yeye Sayyiduna Jibril yupo upande wa kulia wa Buraq, na Mikail alikuwa yupo upande wa kushoto wa Buraq. Wala haijapokelewa habari hapa kwenye safari hii kuwepo yule malaika watatu ambaye alikuwepo Makka, yani Israfil. Na panasemwa kwamba na alikuwa Jibril alayhi salam alikuwa ni mwenye kukamata kipandio cha Buraq. Na kwenye baadhi ya athari imepokelewa kwamba yeye Jibril alikuwa ni mwenye kupanda pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenye Buraq. Wala hapana kizuizi kwenye kuzichukua hizi riwaya mbili. Inawezekana ikawa kwenye safari hii yalitokea yote mawili. Kwenye baadhi ya wakati akawa anapanda Jibril kumpanda huyo Buraqi, na baadhi ya wakati akawa anashuka kukaa ubale wa kulia. Na huku ndiko kuzikusanya hizi riwaya mbili za kwamba alikuwa amepanda na kwamba alikuwa hajampanda, alikuwa yupo ubale wa kulia wa Buraqi. Na kutoka kwa Ibn Sa'di radhiyallahu anhu amesema kwamba alikuwa Jibril ameshika kipandio cha Buraq na Sayyiduna Mikail alikuwa ameshika kamba ya kumwendeshea huyu Buraq. Wakaenda pamoja watatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amepanda kwenye Buraq na Sayyiduna Jibril akiwa yupo upande wa kulia, na wakati mwingine akiwa ni mwenye kupanda kwenye Buraq na Sayyiduna Mikail akiwa yupo upande wa kushoto ameikamata kamba ya kumwendeshea huyu Buraq. Wakaenda mpaka akafikia ardhi yenye mitende, yani Madinatul Munawwara. Akasema Jibril kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, inzil fasalli huna, shuka uswali hapa. Akafanya Mtume sallallahu alayhi wasallama kama alivyoambiwa, kisha akapanda. Akaulizwa na Sayyiduna Jibril, hivi unajua wapi uliposwali? Akasema sijui. Akaambiwa umeswali Taiba, yani umeswali Madinatul Munawwara, na imeitwa Taiba kwa sababu ya kuwa nzuri kwake kwa kuhamwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama na kwa kufanya makazi ndani yake. Akaambiwa kwamba na kwenye hiyo Taiba utafanya wewe kuhama kutoka Makka kuelekea kwenye hiyo Taiba. Na hii ni dalili ya Ahlusunna wal Jamaa juu ya kujuzu kutabarruk kwa sehemu tukufu, kushuka sehemu ambazo ni tukufu kwa ajili ya kufanya ibada na kuswali sehemu hizi. Hii ni dalili miongoni mwa dalili ya Ahlusunna wal Jamaa juu ya kufaa kufanya jambo hilo.
Kisha akaondoka pamoja na Buraq, yani wakaondoka hawa watatu pamoja na Buraq, hali ya kuwa Buraq ni mwenye kuweka kwato yake sehemu ambayo ni mwisho wa uoni wake. Akasema Jibril walipofika mahala fulani, shuka hapa na uswali, yani kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wasallama akafanya kama alivyoambiwa, kisha akapanda kwenye Buraq na akaulizwa na Jibril alayhi salam, hivi unajua wapi uliposwali? Akasema sijui. Akaambiwa umeswali Madian. Madian ipo kwenye pande za Filastini. Akaambiwa kwamba umeswali Madian kwenye mti wa Sayyidina Musa alayhi salam. Pamesemwa kwamba mti huu ni ule mti ambao alijipatia kivuli Sayyidina Musa sallallahu alayhi wasallama wakati alipotoka Misri kumkimbia Firaun laanatullahi alayhi. Na pamesemwa kwamba huu ni mti mwingine ambao alipewa yeye wahi Mtume sallallahu alayhi wasallama, na ambapo alisikia maneno ya Mwenyezi Mungu Mtume, yani Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam.
صلوا على من قد سرى ليلا على متن البراق من مكة أم القرى نحو الأقصى يطوي الآفاق.
Na hapa hapana budi tutoe faida hii ambayo ni faida muhimu, nayo ni kwamba Sayyiduna Musa sallallahu alayhi wasallama alikuwa katika Turi Saina, alikuwa katika ardhi mbele ya jabal lenye kubarikiwa ambapo ni hapo kwenye Turi Saina. Na Musa alayhi salatu wassalam alisikia maneno ya Mwenyezi Mungu ya tangu ambayo ni ya milele, ambayo sio kwa herufi wala sio kwa sauti wala sio kwa lugha, na wala hayafanani na maneno ya viumbe hata mara moja. Basi na hayo maneno ya Mwenyezi Mungu kuingia ndani ya masikio ya Nabii Musa kama ambavyo maneno yetu yanaingia kwenye masikio ya mwingine. Innama rabbuna subhanahu akrama Musa, hakika si vinginevyo Mola wetu alimkirimu Musa akanyenyua kutokana na usikivu wake na akaondoa kizuizi cha kimana, kizuizi ambacho kilimzuia yeye Sayyiduna Musa na kinatuzuia sisi kusikia maneno yake yeye subhanahu wa ta'ala. Akaondoa kizuizi hicho cha kimana na sio cha hisia. Sayyiduna Musa sallallahu alayhi wasallama ndiyo akasikia maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo hayafanani na maneno ya viumbe, kama ilivyo kwamba yeye Mwenyezi Mungu hafanani na viumbe, hivyo hivyo sifa za Mwenyezi Mungu hazifanani na sifa za viumbe. Na Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuwepo katika ardhi wala hakuwepo katika hiyo Turi Saina, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwepo bila mahala wala upande, na hii sehemu ni yenye kubarikiwa. Mwenyezi Mungu amesema, innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Hii ni dalili kwamba hii bonde ni lenye kutakaswa, yani ni lenye kutoharishwa, ni bonde tukufu. Na hii ni dalili kwa Ahlu Sunna wal Jamaa juu ya kufaa kuswali na kufanya ibada kwa ajili ya kutabaruk na sehemu tukufu. Na tulipozungumza kwa ufupi kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kuzungumza bila herufi wala sauti wala lugha, hapa tunapendelea pia tuendeleze kwa kuyataja maneno ya Az-Zarkashi rahimahullahu ta'ala aliposema, wa kama naqilu mutakalliman la makharija lahu wala adawat, kama tunavyokubali kiakili kuwepo mzungumzaji ambaye hana matokeo ya herufi kama vile ulimi, kakaa, meno, koo, madomo mawili na mfano wa hivyo. Kama tunavyokubali kwamba yupo mzungumzaji huyo ambaye hana matokeo ya herufi wala vyombo vya kutumia ili kuzungumza, naye ni Mwenyezi Mungu. Kadhalika naqilu kalaman laysa bihurufin wala aswat, hivyo hivyo tunakubali kiakili kuwepo maneno ambayo siyo kwa herufi wala sauti, nayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Maneno ya Mwenyezi Mungu ni bila herufi wala sauti wala lugha, kwa sababu herufi, sauti na lugha ni miongoni mwa viumbe vya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu kabla ya kuumba herufi na sauti na lugha alikuwa ni mwenye sifa ya kuzungumza, na baada ya kuumba herufi na sauti na lugha bado ana sifa ya kuzungumza, wala hajabadilika kuepukana na alivyokuwa, bado ni mwenye sifa ya kuzungumza bila kuhitajia herufi wala sauti wala lugha. Laisa kamithlihi shay'un, hapana kama yeye chochote, hafanani na chochote kwa namna yoyote katika namna za kufanana. Na ukumbuke, mahma tasawwarta bibalik, vyovyote utakapochora picha kwa moyo wako, fakalamu Allahi la yushbihu dhalik, basi maneno ya Mwenyezi Mungu hayafanani na hivyo. Kwa hiyo hatutojua sisi uhakika wa maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo si herufi wala sauti wala lugha, na tusubirie Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuingia peponi ili tuyasikie na sisi maneno yake ambayo siyo herufi wala sauti wala lugha, ili tufahamu ni vipi haswa alikuwa Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam ameyasikia hayo maneno ambayo siyo herufi wala sauti wala lugha, wala tusiingie katika kupinza, tusiingie katika kupinga mambo kama haya, kwa sababu hapa tunamzungumzia Mwenyezi Mungu, hatumzungumzii kiumbe. Na Mwenyezi Mungu yeye laisa kamithlihi shay, hapana kama yeye chochote. Na lau ingelikuwa yeye anazungumza kama kuzungumza kwetu, ingelikuwa anafanana na sisi, na ingelikuwa anafanana na sisi, kingelijuzu juu yake kile ambacho kinajuzu juu yake. Wa adhamatullahi annahu la yushbihu shay'a, na utukufu wa Mwenyezi Mungu ni kwamba yeye hafanani na chochote. Imeswihi kuabudiwa kwa sababu yeye hafanani na chochote. Lau ingelikuwa anafanana na sisi, ingelikuwa haifai kuabudiwa, au ingelikuwa na sisi inafaa kuabudiwa. Mwenyezi Mungu ni mwenye kuzungumza pasi na kuhitajia herufi wala sauti wala lugha, na hapo ndipo unapotakiwa udhibiti na uyachukue maneno ya Imamu Abu Hanifa radhiyallahu anhu kwenye kitabu chake Wayatakallamu la kakalamina, na anazungumza Mwenyezi Mungu sio kama kuzungumza kwetu. Nahnu natakallamu bil alati wal huruf, sio tunazungumza kwa vyombo, mdomo, ulimi na mfano wa hivyo, na tunazungumza kwa herufi. Wallahu yatakallamu bila alatin wala harf, na Mwenyezi Mungu anazungumza bila ya chombo, yani bila ya madomo wala ulimi wala kakaa wala chochote, na bila ya herufi. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo ni sifa, sio kama sifa za viumbe. Mahma tasawwarta bibalik, vyovyote utakavyochora picha kwa moyo wako, fakalamu Allahi la yushbihu dhalik, basi maneno ya Mwenyezi Mungu hayafanani na hivyo utakavyochora picha. Vyovyote utakavyowaza, basi maneno ya Mwenyezi Mungu hayako kama hivyo utakavyowaza wewe. Na insha Allahu tutaendelea kwenye darasa ijayo yapi yalitokea baada ya kuondoka Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenye huu mti ambao aliamrishwa kuswali kwenye mti huo, ambao pamesemwa pia kwamba ni mti ambao alijipatia kivuli chini yake baada ya kukimbia kutoka Misri kumkimbia Firaun, na ambao pamesemwa pia kwamba si mti huo bali ni mti ambao alisemezwa kwenye sehemu hiyo, kusemezwa na Mwenyezi Mungu, na akasikia maneno ambayo siyo herufi wala sauti wala lugha. Ni kipi ambacho kimetokea huko mbele? Insha Allahu tutalizungumzia hilo kwenye darsa ijayo. Wallahu a'lam wa ahkam.
حكايتي بدأت بالحب مذ عرفت نفسي المعارف في أولى مباديها. معنى المحبة من طي القلوب بدا، وتلك من صدف ليست تجاريها.